Naam, barabara kabisa. Natumai u mzima na buheri wa afya. Karibu katika kipindi cha leo, uchanganuzi wa sentensi. Katika kipengele hiki huwa ni kipengele ambacho hakikosi kutahiniwa katika mtihani wa kitaifa karatasi ya Kiswahili. Kipengele hiki hubeba alama 3 au 4 kutegemea na swali ambalo mwanafunzi atakuwa ameulizwa. Ili kupata vipindi vyangu, subscribe na ulike katika mtandao wa YouTube. Nini maana ya uchanganuzi wa sentensi? Ni kule kugawa sentensi kulingana na makundi ya maneno na aina za maneno, au ni kuonyesha sehemu vipashio zinazounda sentensi na kuziweka wazi. Tuangalie hatua za uchanganuzi. Hatua ya kwanza ni kutaja aina ya sentensi yenyewe. Kumbuka tuna aina nyingi za sentensi. Aina za sentensi kimuundo, tunarejelea sentensi sahili, sentensi ambatano na sentensi changamano. Kwa hivyo kule kutaja aina ya sentensi basi ni hatua katika uchanganuzi wa sentensi. Hatua ya pili, kutaja na kuonesha sehemu kuu, yaani kundi nomino na kundi tenzi. Hakuna sentensi ya Kiswahili isiyokuwa na kundi nomino na kundi tenzi. Hatua ya tatu, kutaja vipashio vya kundi nomino na vya kundi tenzi. Hatua ya nne, kutaja aina za maneno yanayopatikana katika sentensi. Kumbuka Kiswahili uti wake wa mgongo ni aina 8 za maneno: nomino, vivumishi, viwakilishi, vielezi, vitenzi, viunganishi, vihisishi, vihusishi. Aina 8 za maneno. Tuangalie njia mbalimbali za uchanganuzi wa sentensi. Kuna uchanganuzi wa sentensi kutumia mstari au kistari. Ninaporejelea kuhusu mstari au kistari, ina maana ya kwamba mwanafunzi anatumia mstari mmoja peke yake. Pili, uchanganuzi wa sentensi kutumia mistari au vistari. Ina maana ya kwamba mwanafunzi atakuwa anachanganua sentensi ile kutumia vistari vingi au mistari mingi. Na mfano mzuri utaupata katika Kiswahili Kitukuzwe, kidato cha 3, kidato cha 4. Wamechanganua sentensi kutumia mtindo wa mistari au vistari. Nne ni kuchanganua sentensi kutumia mishale au vishale. Tuelewe kwamba kuna tofauti kubwa kati ya mistari na mishale. Mishale kwa kimombo it is an arrow. Kwa hivyo mwanafunzi usije ukachanganyikiwa kutumia mishale na mistari. Njia ya nne ni njia ya michoro au matawi. Na mwisho kabisa njia ya tano ni kutumia jedwali au visanduku. Aina za sentensi za Kiswahili. Kuna sentensi sahili, ambayo sentensi sahili ni sentensi ambayo huwa na wazo moja, kitenzi kimoja. Yaani sentensi rahisi tu. Pili, sentensi ambatani au ambatano ni sentensi sahili mbili zilizounganishwa kwa kiunganishi. Iko na vitenzi viwili, mawazo mawili. Sentensi changamano ni sentensi ambayo ina kishazi tegemezi na kishazi huru. Tuangalie uchanganuzi wa sentensi sahili kwa njia ya mstari. Sentensi sahili ni sentensi yenye kishazi huru, sentensi yenye kitenzi kimoja na hubeba dhana au wazo moja tu. Kwa hivyo ukipata sentensi kwa mfano, mama alipika wali, Hiyo ni sentensi sahili kwa sababu iko na kitenzi kimoja, alipika, na wazo ni moja peke yake. Mfano, Mwanje ni mwalimu hodari, alama moja. Kumbuka tunachanganua sentensi hizi mbili kutumia njia ya mstari au kistari. Na hapo awali nimekueleza kwamba mstari au kistari ni mmoja tu. Sentensi yenyewe ni sahili. Sentensi ina kundi nomino na ina kundi tenzi. Kwa hivyo sentensi kundi nomino tunapata Mwanje nomino plus kundi tenzi tunapata kitenzi kishirikishi kipungufu ni mwalimu ni nomino, hodari ni kivumishi. Ukichanganua kwa jinsi ile tayari mwanafunzi uko na alama moja. Ba, mama hupika chakula kitamu. Kitenzi ni kimoja, wazo ni moja tu la kupika. Tuangalie aina za maneno katika sentensi hii. Mama nomino, hupika kitenzi, chakula nomino, kitamu kivumishi. Kwa hivyo mwanafunzi anapochanganua kwa njia ile, basi anapata alama moja. Tuangalie uchanganuzi wa sentensi sahili kwa njia ya vishale au mishale. Kumbuka wanafunzi, nimeeleza kwamba kuna tofauti kubwa kati ya mistari na mishale. Mishale lazima kuwe na arrow, that arrow. Kwa mfano, mwalimu kijana alifundisha Kiswahili jana asubuhi. Sentensi hii ni sahili kwa sababu ina kitenzi kimoja na wazo moja. Aina za maneno katika sentensi hii, neno mwalimu ni nomino, kijana kivumishi, alitufundisha kitenzi, Kiswahili nomino, jana kielezi, asubuhi kielezi. Kwa hivyo unapochanganua kwa jinsi ile, basi mwanafunzi huyo anapata alama 4. Uchanganuzi wa sentensi sahili kwa njia ya matawi. Mama alimpikia mtoto uji jana. Mama alimpikia mtoto uji jana. Wazo ni moja la kupika, kitenzi ni kimoja. Tuangalie aina za maneno katika sentensi ile. Neno mama nomino, alimpikia kitenzi, mtoto nomino, uji nomino, jana kielezi. Kwa hivyo anapochanganua kwa njia ya matawi au mchoro, basi hivyo ndivyo anafaa kufanya. Neno jana katika mchoro wangu inafaa kuwa katika kielezi na si nomino. Ni nafasi tu imefanya vile. Uchanganuzi wa sentensi sahili kwa njia ya visanduku, na visanduku hivi vinafaa vionekane vizuri. Mvua nyingi ilinyesha jana usiku, alama 3. Wazo moja, kitenzi kimoja. Tuangalie aina za maneno katika sentensi hii. Mvua nomino, nyingi kivumishi, ilinyesha kitenzi, jana kielezi, usiku kielezi. Kwa hivyo mwanafunzi anafaa kujua sentensi na kundi nomino na kundi tenzi, kisha atupatie vipashio katika kundi nomino na aina za maneno, na pia atupatie vipashio katika kundi tenzi na aina za maneno ili aweze kupata alama 3 kwa urahisi. Kumbuka swali hili hutahiniwa kila mwaka, na utakapokuwa unafuatilia vipindi vyangu nitakuwa nakueleza kila mwaka walitahini swali gani na lilitoka katika sentensi gani, ili tuweze kujiandaa katika mtihani wa mwaka huu 2024.
Ni vizuri kwako mwanafunzi kuweza kufanya zoezi hili katika uchanganuzi wa sentensi kutumia mstari, vistari, vishale, visanduku na matawi. Fanya zoezi hili wewe mwenyewe, patia mwalimu wako akusahihishie ili uweze kujipa mazoezi zaidi. Emily ni mwanafunzi mzuri. Kazo analima shambani. Wao hucheza mpira vizuri sana. Mwalimu wetu hufunza Kiswahili vizuri. Yule mwanafunzi mnene hakula chakula. Nyanya yetu alimpikia babu chakula kitamu kwa jiko. Tafadhali fanya zoezi hilo, na ikiwa kutakuwa na shida basi njoo au weka comment katika mtandao wa YouTube na nitaona tutarekebishana pale. Asanteni sana na watakieni kila la heri.